Una sababu na una tiba. Down syndrome mtoto atazaliwa nao kwa sababu hutokea wakati mbegu ya mwanamume hukutana na yai la mwanamke. Na kwa kawaida tunasema ni accident, ni ajali ambayo hutendeka wakati huo. Kwa hivyo hakuna sababu haswa ambayo inatupatia kisayansi jinsi ambavyo Down syndrome inatendeka. Lakini tunajua ni kwamba wakati ambapo mbegu zinakutana kunakuwa na ajali fulani ambapo napata mtoto anazaliwa na an extra chromosome.
Kwa kawaida mtoto anastahili kuzaliwa na chromosome 46.
46.
Kwa hivyo kwa mtoto
23 za mama, 23 za mume.
Za mume. Aha.
Zote za kuja 46. Lakini kwa mtoto aliye na hali hii ya Down syndrome, wao huwa na chromosomes 47. Kwa hivyo kuna extra gene kule chromosome number 21. Kwa hivyo Down syndrome pia huitwa trisomy 21 kwa sababu ya hiyo. Mtoto anapopata hiyo wakati ule wakati wa kukutana mbegu hizo, akizaliwa anatoka na deficiencies chache. So utapata kwamba amepungukiwa katika kudevelop kimaumbile, ako na tofauti kidogo na wengine. Kuna akili ina develop polepole na pia mwili una develop polepole. Hiyo ndio Down syndrome. Kwa hivyo sio ugonjwa na haina tiba.
Ni hali tu.
Ni hali tu ambayo mtu anazaliwa nayo. Cha muhimu ni kufahamu kwamba Down syndrome haina ubaguzi. Wengi wanasema kwamba ni uchawi, sio uchawi. So sio kwamba mtu amepata kulogwa ndio kwa sababu akapata Down syndrome au amefanya kitu ambacho hakikupendeza watu. Na haibagui either ni tajiri, maskini, mrefu, mfupi. Trisomy 21 ama Down syndrome humpata mtu yeyote. Na kwa Kiswahili hatuna neno specific ambalo lina ashiria Down syndrome, kwa sababu Down syndrome ilitokana na yule jamaa aliyegundua anaitwa Dr. Langdon Down, ndio kwa sababu likaitwa Down syndrome. Kwa hivyo kupata neno la Kiswahili ambalo tungelitumia kusema Down syndrome ni vigumu kidogo. Kwa hivyo tunatumia Down syndrome haswa tukipata udumavu katika Kiswahili, kwa sababu Down syndrome inajumuisha vitu kadhaa. So itakuwa ni hali tu, sio ugonjwa.
Naam. Tutakuwa tunazungumzia vitu hivyo kadhaa ambavyo umevitaja ambavyo vinajumuisha hali hile ya kudumu.